Mwaka 2020 unakuwa ni mwaka wa kihistoria kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye ametambulishwa mwaka huu na record label ambayo ameimwagia wino hivi karibuni. Si mwingine bali ni Zuchu kutoka WCB, record label ambayo inamilikiwa na msanii namba 1 Tanzania anayefahamika kwa jina la Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Zuchu amekuwa na mwaka mzuri sana kwa mwaka 2020 kutokana na mafanikio ambayo ameyapata ndani ya mwaka 2020 akiwa hajatimiza hata miezi 9 toka atambulishwe na record label hiyo kama msanii rasmi wa lebo hiyo baada ya kusota kwa zaidi ya miaka miwili kwenye lebo hiyo kabla ya kutambulishwa. Zuchu amepata mafanikio makubwa sana, na kati ya mafanikio ambayo yanaendelea kuja kwake kwenye muziki wake ni hili jipya kutoka kwenye mtandao unaohusiana na kusambaza muziki ulimwenguni unaofahamika kwa jina la Apple. Apple Music wamemtaja Zuchu kati ya wasanii ambao wanapaswa kuangaliwa sana kutokana na speed ambayo yuko nayo, lakini pia mapokezi ya watu juu yake, juu ya kazi yake pia amekuwa anapokelewa vizuri sana. So hapo wamemtaja Zuchu kati ya wasanii ambao wanapaswa kuangaliwa sana kuanzia mwaka huu 2020 na kuendelea, kwa sababu wanaweza kuja kufanya makubwa zaidi kwenye muziki wao. Na Zuchu ameweza kushika namba 1 kupitia EP yake ya I Am Zuchu ambayo imefanya vizuri kwenye digital platforms nyingi sana kama Boomplay, Audiomack, YouTube na nyingine kibao pamoja na Apple yenyewe. Lakini pia katika nafasi hii Zuchu namba 2 inashikiliwa na jamaa anafahamika kwa jina la Omah Lay kupitia EP yake ya Get Lady, ambayo pia ni EP hii. Na namba 3 imeshikiliwa na msanii kutoka nchini Nigeria anayefahamika kwa jina la Joeboy ambaye kupitia EP yake ya Love and Lights ndiyo ambayo imeshika namba 3, kwamba naye anapaswa kuangaliwa sana kwa mwaka huu na kuendelea, ni kati ya wasanii ambao wanaweza kuja kufanya makubwa zaidi. Lakini pia si hayo tu, Zuchu katika listi hii namba 4 imeshikiliwa na Original Copy ya kwake Kupi. Huyu ni msanii ambaye amepokelewa vizuri sana kwa mwaka 2020, amekuwa na mwaka mzuri sana pamoja na changamoto kubwa za corona na nini na nini, lakini hawa wasanii tu kwa ujumla wamekuwa na mapokezi mazuri sana, so nyota zao zimeng'ara kwa mwaka 2020. Najaribu kuwaza what if kama tuzo mbalimbali zingeendelea au zile shows mbalimbali ambazo zilikuwa zinafanyika sehemu mbalimbali Afrika lakini pia ulimwenguni zingekuwa zinaendelea. Naamini kabisa ningemwona Zuchu katika majukwaa makubwa ya kimataifa, lakini kutokana na issue nzima ya corona, basi bwana, mwisho wa siku Zuchu amebaki kupiga tu show za Tanzania na mpaka sasa hajatoka hata nje ya Tanzania kwenda kupiga show yake ya maonesho yoyote. So Zuchu amekuwa na mwaka mzuri sana kwa mwaka 2020. Mafanikio ya Zuchu hayatafsiriwi tu na hii rekodi ambayo wametoa mtandao wa Apple Music, lakini pia Zuchu amekuwa ni msanii ambaye anaangaliwa sana na watu. Ukiangalia hata kwenye zile Grammy consideration ambazo zimetoka, Zuchu ni mmoja kati ya wasanii ambao wamependekezwa kwamba wanaweza wakatajwa katika listi ya new artist katika tuzo za Grammy. Najua unafahamu kwamba tuzo za Grammy ni tuzo kubwa sana ulimwenguni ambazo zinakusanya mastaa mbalimbali ulimwenguni na kuwafanya washindane. So Zuchu ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaweza wakatajwa katika kipengele cha new artist ambao wametoka sasa hivi na kufanya vizuri pia. So kikubwa ambacho tunapaswa kufanya ni kumuomba Mwenyezi Mungu atubariki bana, mwisho wa siku tuweze kutajwa katika kinyang'anyiro hiki cha new artist. Zuchu katika tuzo za Grammy hajatajwa peke yake, yuko pia Rayvanny kupitia EP yake ya Flowers ambayo ilifanya vizuri pia. Ameweza kutajwa pia katika kipengele cha, tuseme sio kipengele, ila anaweza kupendekezwa katika kipengele cha Best World Music Album, umeona, kupitia EP yake ya Flowers. Lakini pia kwa Diamond Platnumz ameweza kuingiza nyimbo mbili ambazo zinaweza kutajwa katika listi ya videos, music videos ambazo zinafanya vizuri. Hapa tunaipata Jeje pamoja na Baba Lao. So hizi ni nyimbo ambazo zimetajwa na Grammy kwamba zinaweza zikapendekezwa kwenye listi ya kinyang'anyiro cha Best World Music Video katika kipengele katika tuzo za Grammy kwa mwaka 2020, mwaka 2021. Lakini pia hata kwa upande wa Konde Music Worldwide pia nao wameweza kuweza kutia baraka kidogo kwenye tuzo hizi za Grammy, kwa sababu msanii wao Skales kutoka Nigeria pia anaweza kutaja katika kipengele cha World Music Album kupitia EP yake ambayo pia aliiachia mapema mwaka huu. So Zuchu amekuwa na mwaka mzuri sana. Rekodi ya Zuchu haishii hapo tu. Wimbo wake mpaka sasa wa Cheche ni moja kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri na kupata mafanikio makubwa sana kuanzia mapokezi kwa watu na namna ambavyo inafanya vizuri katika Digital platform tu kwa ujumla. Ni kwa mfano kama mpaka sasa hivi wimbo wa Cheche umeshatazamwa na zaidi ya milioni 7, na ukija kwenye ngoma yake ya Litawachoma ambayo ilitoka pamoja na Cheche mpaka sasa imeshatazamwa na watu milioni 4 na laki 8 inaenda milioni 5, na mpaka sasa video hii iko trending namba 1 kwenye mtandao wa YouTube. So unaweza kaona kabisa kwamba Zuchu amekuwa na mwaka mzuri sana kwa mwaka 2020, na pengine Mwenyezi Mungu akijalia atazidi kufanya vizuri. Nikukumbushe tu pia rekodi ya Zuchu haishii hapo, kupitia ngoma yake, kupitia EP yake imeweza kufanya vizuri kwenye Boomplay baada ya kuongoza katika streams zile. Ameongoza kwa muda mrefu sana, ni mmoja kati ya wasanii ambao wameongoza sana katika digital platform ya Boomplay ambayo pia nayo inahusiana na masuala mazima ya usambazaji wa kazi za wasanii na uuzaji pia. Lakini si hapo tu, Zuchu pia amekuwa nominated katika tuzo mbalimbali kubwa kama vile Afrima, lakini pia tuzo za African Entertainment Awards USA ambazo zinatarajia kutolewa mwaka huu. So unaweza kaona kabisa kwamba Zuchu ana kitu ndani yake na kabisa tunapaswa kumzingatia kwa yale ambayo anayafanya. Naamini Diamond Platnumz at least sasa amepata msanii ambaye anaweza kuingia katika competition na wasanii wengi sana, kwa sababu tunaona kabisa kwamba mtu kama Rayvanny amekuwa nominated katika tuzo nyingi sana, lakini pia hata kwa upande wa Mbosso, japokuwa wao nyota zao hazijang'aa sana kwenye masuala mazima ya tuzo, kiukweli kabisa kwa hii miezi michache ambayo Zuchu ametambulishwa kwenye lebo ya WCB, unaweza kaona amekuwa na bahati sana ya kutajwa sehemu nyingi nyingi, na hata Mheshimiwa Rais Bwana John Pombe Magufuli, Zuchu ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaangalia sana na kuwapenda pia, namuita Chuchu mwenyewe. So unaweza kaona nyota ya Zuchu sio nyepesi. Bwana, hii ni E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Unaweza kuwa mwanafamilia sasa wa Rick Media ili mtu wa kwanza kabisa kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Cha kufanya ni kusubscribe to YouTube channel ya Rick Media, lakini pia nikukumbushe usiache kututembelea kwenye mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Nikukumbushe pia Rick Media iko powered sponsored na Lifeline Technologies, bila kuwasahau Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ambayo inakuja hivi karibuni inayofahamika kwa jina la Tecno Spark 5 Pro, simu ambayo itakuwa na storage ya kutosha ambayo itakuwezesha kuweza kusave mafaili yako, kusave data zako, kusave picha zako, video zako bila kikomo kupitia GB 64 ambazo zipo ndani ya simu hiyo. Mimi ni Ricky Kisalala sana, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Ricky_TZ.